Swali la nyongeza, Mheshimiwa Saashisha.
Mheshimiwa Spika, nashukuru japo sijaridhishwa hata kidogo na majibu ya serikali kwa sababu malalamiko ya wananchi kwenye vyama hivi ni makubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali la kwanza la nyongeza. Kwa kuwa kumekuwa na malalamiko makubwa ya ubadhirifu wa vyama hivi vya ushirika, bodi hizi kuwa wababe, kutoshirikisha wananchi, lakini pia mashamba haya kukodishwa pasipo tija kwa wananchi. Je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa wa kuunda tume maalum itakayoshirikisha vyombo vyote vya dola kwenda kufanya uhakiki wa mashamba haya yote 17? Na swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sasa tunaona sheria ya ushirika ya mwaka 2013 haitoi fursa kwa viongozi wa ngazi ya mkoa kushuka chini kuweza kuona kinachoendelea kwenye vyama hivi vya ushirika. Je, serikali haioni ni wakati mwafaka wa kufanya mabadiliko ya sheria ili sasa viongozi wa ngazi ya mkoa waweze kushiriki na kuona nini kinaendelea kwenye vyama hivi vya ushirika?
Majibu ya maswali hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali. Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna changamoto za baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika kuhusishwa na ubadhirifu, na serikali imekuwa ikichukua hatua mara kwa mara. Tumeona hatua ambazo zimechukuliwa na serikali katika vyama vya ushirika vya tumbaku. Tumeona hatua ambazo serikali imechukua katika vyama vya ushirika vya pamba. Tumeona hatua ambayo serikali imechukua katika vyama vya ushirika vya mkonge. Hatua hizi zote zimechukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba kwanza mali zilizoibiwa za vyama vya ushirika zinarudishwa kwa wanachama, lakini mbili, kuwachukulia hatua viongozi wote waliohusika na kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Swala ambalo analisema la uwepo wa tume, ipo tume maalum, timu maalum chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inafanya kazi hii na imekuwa ikiendelea kufanya kazi hii katika maeneo yote yanayohusu vyama vya ushirika. Na kama kuna specific case ambayo inahusu wilaya ya Hai, namkaribisha Mheshimiwa mbunge aje atueleze wizarani na tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba ubadhirifu kama upo katika maeneo ya Hai, ya vyama vya ushirika vya wilaya ya Hai au mkoa wa Kilimanjaro, tutaweza kuchukua hatua kama ambavyo tumechukua hatua katika masuala yanayohusu mali za KNCU. Kuhusu mabadiliko ya sheria, Mheshimiwa Spika, kwanza ni vizuri waheshimiwa wabunge tukaelewa dhana ya ushirika ni dhana ya hiari. Ushirika sio mali ya serikali, ni mali ya washirika. Lakini serikali inaingilia kwenye masuala ya ushirika kwa sababu ya public interest, kwa sababu ile inakuwa ni mali ya umma. Ndio maana tunayo tume ya ushirika. Lakini kuhusu swala la mapungufu ya kisheria, Wizara ya Kilimo sasa hivi inaipitia sheria na mwaka jana ilikuwa tuilete ndani ya bunge ili kuweza kuifanya sheria ile kuihuisha iweze kuendana na mahitaji ya sasa, badala ya kuwa ushirika wa huduma uwe ushirika wa kibiashara kwa maslahi ya wanaushirika. Kwa hiyo swala la kisheria tunaliangalia na ni swala genuine ambalo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amelisema, na muda ukifika tutaileta sheria ndani ya bunge ili iweze kwenda na wakati, lakini sio kuifanya serikali icontrol ushirika, bali tunatengeneza sheria kuufanya ushirika ujiendeshe wenyewe kwa maslahi ya washirika na kutengeneza governing bodies ambazo zitausimamia ushirika kwa maslahi ya wanaushirika.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka miwili yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.